Sasa baada ya miaka 3 ya huduma kama gombera pale, nikashangaa tena ndiko unaweza kupata ujumbe sasa unapaswa kwenda Kigoma. Hilo lilikuwa gumu zaidi katika yote katika maisha yangu.
Ndio.
Na nakumbuka hili ilikuwa mwezi wa 6 mwishoni, tumekuwa kwenye vikao vya plenary kule barazani, tukiwa kama marekta tunashiriki pia vikao kadhaa kwa ajili ya kupata yale yanayoendelea.
Mm.
Baada ya hapo nikaondoka kwenda kusalimia wazazi kidogo, alafu nikarudi ili niende Iringa kwa ajili ya kushiriki jubilei ya Baba Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa mwaka 2014.
Mm.
Nafikiri ni miaka 25 ya kutangazwa kuwa askofu kama sijasahau.
Ndio.
Basi nikaenda kule vizuri. Tena nakumbuka siku hiyo jioni nimefika pale barazani, na asubuhi yake nikakutana na nuncio pale wa wakati ule, Francisco Padilla yule, kamsalimia tu, alikuwa anaenda kuongea na watawa na alikuwa na kikao chao pale.
Mm. Eh.
Mimi nikaondoka zangu nikaenda Iringa. Tumefika Iringa, nilikuwa na askofu mkuu wa Tabora kwenye gari nakumbuka, na padri mmoja ambaye alikuwa na gari alipa lifti wa kule Tabora Mukta. Nafika Tabora mchana tena ndiendesha gari kutoka Dar es Salaam mpaka nikafika. Napata ujumbe kwa katibu mkuu amenipigia wa baraza wakati huo Father Raymond, Mungu amweke mahali pema, ni padri wangu pia wa hapa, ndiyo kwamba nuncio alikuwa nakutafuta, amesha kupata.
Ndio. Amina. Father Raymond Saba. Ndio.
Nikamwambia ananitafuta, mbona jana nimesalimiana naye pale Dar es Salaam?
Eh.
Akasema hapana, ni leo hii ndiye amepiga na amesema nikikuona nikupe taarifa umpigie. Nikasema ni ripoti za seminari nilipeleka za kupeleka Roma zina makosa au kuna nini?
Ukaanza kutafuta makosa kwanza.
Naanza kutafuta makosa kwanza mpaka niite kuna shida gani?
Mm.
Kwa nikawa na hofu, ni nini kimetokea? Basi nikaenda kwanza tukajiandikisha, tukaenda kupewa mahali pa kupumzika, alafu jioni tujiandae kurudi kwa masifu. Sasa nilipoenda sikuwa na courage ya kumpigia kwanza. Nikasema ngoja niache. Sasa muda umeisha sana.
Mm.
Ngoja tuende labda tukasali kwanza, alafu nikirudi ndio tuje nimpigie. Basi tukaenda kwenye masifu ya jioni, baadaye tumerudi kule kulikopewa mahali pa kupumzikia, nikampigia simu. Akaipokea mara moja.
Mm.
Akaniambia nafahamu huko Iringa. Nikamwambia sawa, ni kweli tumefika leo.
Mm.
Ananiambia ehe, baada ya hapo unaenda wapi?
Mm.
Kama narudi nani Tabora, sababu niko Kipalapala.
Papara kama Gombera.
Akaniambia hapana, naomba umalize kwanza hapo, urudi kwanza hapa. Uje hapa nina barua na uje Dar es Salaam kwanza.
Dar es Salaam. Ndio.
Hiyo tayari ni tarehe 30 nafikiri mwezi wa 6. Na sherehe yenyewe nakumbuka ni kama ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo maana yake tarehe 2 nirudi Dar es Salaam. Na mimi nilishapata gari hii inaenda wapi?
Mm.
Tabora. Alafu la kurudi Dar es Salaam sina. Wale ambao tulipanga tayari magombera wengine wasegelee na wapi, nishawaambia bwana, mimi na gari yetu ya kunipeleka mpaka nifike nyumbani. Ninyi shauri yenu siko na ninyi tena.
Mm. Ulishawakataa.
Nishawakataa. Sasa inanibidi niende kwa unyenyekevu sasa. Nikawaambia jamani, naomba lift ya kurudi. Alafu nawaambia naenda wapi?
Mhm.
Naona sasa sijui naenda wapi.
Naambia unaenda umeitwa na nuncio.
Kusema nimeitwa na yenyewe nasema watasema ni nini?
Mm. Mm.
Ingawaje sielewi, ila nikasema sasa hapa na uongo utaingia sasa. Na huwa sipendi uongo. Basi tukasali tukamaliza sherehe ya mzee pale tarehe nafikiri ilikuwa tarehe 29, 30 ndio kwa sherehe, tarehe 1 ndio tarehe 2 tunapaswa turudi Dar es Salaam.
Ndio. Dar es Salaam.
Basi nikaomba lift, nikamwambia jamani, na kijana mmoja alikuwa hajisikii vizuri huko. Sasa inaonekana wamesema tukae na wale wakuu wake wa shirika pale tuongee kidogo kuhusu safari ya kwenda kwa matibabu mahali. Kwa hiyo naomba nini? Naomba lift.
Nipe lifti.
Na hawa ambao tulishapanga tunaondoka wote, nawaambia nimepata dharura.
Mm.
Dharura gani?
Na hao uko nao seminarini. Wao wanajua yanayoendelea seminarini.
Na watu na hawa pia wamenipa lift, alafu nawaacha na narudi Dar es Salaam.
Ndio.
Ilikuwa kazi ngumu kidogo.
Basi nikasema haidhuru. Nikafanikiwa, nikarudi. Ila ni baada ya kumwambia nuncio pia, jamani naenda Tabora kwa sababu hata wafanyakazi hawajalipwa mshahara, napaswa nikawalipa, wanasubiri wanasumbua.
Mm.
Akasema hapana, njoo kwanza. Akasema basi nitafanyaje? Nikarudi.
Ibidi uende.
Na akaniambia ukirudi hata ukifika jioni au saa ngapi uje ofisini.
Njoo ofisini.
Nikafika, tukaenda, tukafika Dar es Salaam. Mimi nikatamani nishukie pale Kinyerezi ili niunganishe gari, kama naenda Yombo.
Mm. Mm.
Lakini sio Yombo, naenda Yombo lakini sio Yombo. Sasa unajua njia za muongo ni fupi. Sasa nikawaambia naomba mimi nifike. Sasa tuliendesha, hatukusimama mahali na wala hatukula.
Mm.
Mpaka tumefika Dar es Salaam ilikuwa karibu saa 7.
Usiku.
Mchana.
Mchana.
Mchana. Tunatoka mapema sana.
Oh.
Basi rekta wa Segerea akasema hapana, sisi tumekuja njia yote, tumetoka wote, hatujala, tuende kwanza nyumbani ukale, alafu baada ya hapo endelea.
Hatuja. Uende.
Haya, nikasema haya, jaribio lingine hilo. Tukafika pale, nakumbuka nilimkuta waliokuwa pale, mmoja wapo alikuwa ni Askofu Mcha Mungu, alikuwa anafundisha pale Segerea.
Eh.
Nikamwambia Mcha Mungu, naomba nitafutie gari, usina taksi ya mtu wako anayekupeleka peleka mahali wa rahisi, naomba nipeleke hapo Yombo. Ananiambia hamna shida, na mtu tumemzoea hapa, tutamuita. Basi mmoja wapo wa marekta tuliokuwa nao alikuwepo rekta wa Ntungamo wakati ule, Padre Vitus Mroso.
Ndio.
Sasa na yeye akadakia akasema, hivi kweli tumetoka njia yote hii pamoja, alafu huyu amesema naenda kumuona mgonjwa, alafu tunamwacha aende mwenyewe.
Alafu tusiende peke yake. Hapo. Mtihani huo.
Akaniambia mimi nitakusindikiza.
Mm.
Sasa nilikuwa nimepewa chumba pale Segerea kidogo cha kupumzikia, kunawa na nini. Nikaingia pale ndani, nimeshachoka, nimechanganyikiwa, nikajilaza pale kitandani. Nikasema Mungu, hivi ni nini unaniletea majaribio gani haya? Yaani mimi nimeshadanganya kwamba naenda Yombo, lakini kimsingi kiukweli kwamba sitaji kusema naenda wapi, sababu ataanza kunihoji maswali mengine ambayo mimi siyajui na majibu sina.
Yombo. Ndio. Sina.
Basi nikatoka hapo nimenyong'onyea, tunaenda mezani nakula, lakini akili kama moyo unagonga tu, nini nimekosa nini? Baadaye nikapata akili.
Mhm.
Nikamwambia Father, unajua mimi tangu nimetoka Segerea hapa kuna mapadri wa shirika langu wako pale Hanana Sifu.
Mm.
Kwa hivyo na sijawahi kwenda kuwasalimia.
Mhm.
Na wananilaumu kweli kwamba siku hizi nimewaacha, nimewasahau, siwatembelei. Kwa hiyo napita Yombo mara moja, nikitoka Yombo naenda kule Hanana Sifu na nitalala huko huko na kesho naondoka.
Mm.
Akasema basi kama hutarudi na mimi sikusindikizi. Nikasema asante Mungu. Labda haya hayajui.
Mm.
Nikasema asante Mungu. Ile jamaa wa taxi sasa akawa amefika. Kwa hiyo nikaharakisha upesi kuondoka, sije wakaja mtu mwingine akasema tena nakusindikiza.
Mm.
Tukafika, nikamwambia bwana wewe unanipeleka wapi? Na mimi jamaa nakupeleka Yombo. Nikamwambia hapana. Yombo nitaenda baadaye.
Mm.
Hebu nipeleke kwanza pale makaburini Kinondoni, pana kanisa moja pale.
Mm.
Hilo la Hanana Sifu.
Ndio.
Akanipeleka, nikaacha mzigo yangu pale, nikakuta bahati njema paroko alikuwepo anaondoka kwenda jumuiya ndogo ndogo. Na mimi nikamwambia bwana, mimi nataka kuwahi hapo Moroko, kuna duka fulani hivi nataka nifike hapo kabla hawajafunga. Sababu saa hizo tayari karibu saa 10 imefika.
Eh.
Sasa akaniambia, sasa mbona hata hujala? Nishakula tayari. Kwa hiyo naomba tu niondoke. Nikaondoka. Nikafika kwenye geti, akamuita mlinzi. Mlinzi, hebu muite father huyo. Akaniita.
Mhm.
Sasa father, si ungeenda na gari? Kwa sababu hapo sasa utachelewa kama una haraka kiasi hicho kuwahi kitu, watafunga.
Mm.
Nikamwambia hapana. Kwanza Dar es Salaam siku hizi nyinyi mmebadilisha barabara, ilikuwa inaenda hivi inaenda huku, itanichanganya.
Mm.
Nachukua bajaji hapo ni rahisi zaidi. Kaambia haya, tukaachana. Nikachukua kibajaji changu pale, nikakimbia, nikamwambia nipeleke hapo St. Peters. Akaniacha hapo, mimi nika cross, nikaingia pale, nikagonga. Mzee wa watu akatokea pale pale. How was Iringa? Iringa ilikuwaje? Kama ilikuwa nzuri, tumemaliza salama na tumerudi. Karibu na nini? Tukaingia ndani, tumekaa pale, tunaongea ongea habari za seminari, na ngojea niambie shida sasa ya seminari, nimekosea wapi kwenye documents zangu.
Mhm. Wapi ambapo ulikosea?
Basi.
Tumeongea ongea vitu vingine, seminari inaendaje na vipi, Iringa hali imeendaje, jubilei na nini. Ama nzuri tu. Ehe, sasa basi vipi huko? Kwamba na kweli nimekuja tu sababu ya mwito wako, lakini kwa kweli nimeshatafuta namna ya kuondoka kesho, kwa sababu kule watu hawajalipwa na wananisumbua muda mrefu hawajapata malipo yao. Kwa hiyo naomba tu kesho mimi naondoka. Kaambia hamna shida, utaenda tu. Kaambia basi subiri. Akatoka, kaenda ofisini, amekaa kama dakika 2 hivi akarudi. Amechukua faili. Basi ndio akaniambia sasa, unajua kuna ujumbe wako hapa, lakini nikwambie tu kwamba ni ujumbe ambao utabadilisha maisha yako. Utabadilisha maisha yangu? Nimefanya nini? Akaniambia yeye ni ujumbe ambao kidogo basi utakupa shughuli nyingine huko unakofundisha sasa hivi na nini, labda utaweza ikabadilika. Hapo nasikia kama moyo unataka kutoka. Nashangaa tu nini, joto. Siwezi hata kumjibu, nakaa tu. Akaniambia basi Baba Mtakatifu ameomba ukamsaidie kule Kigoma. Kamsaidieje? Amekuteua uwe askofu wa Kigoma. Sikumjibu. Nilisikia kama nywele zinasimama hivi, kitu ambacho sikuwahi kufikiri, kitu ambacho sikuwahi kutegemea kwamba kitatokea kwenye maisha yangu. Kigoma ambako sijawahi kufika wala sijui kukoje. Nikamwambia hivi umesema unamwambia nani? Yaani hata sijui ilitokaje. Naye akanishangaa akaniambia hivi kuna tuko wangapi? Nikajiona mjinga kweli, kwamba hamna mtu hapa. Nikamwambia baba hapana. Kwa nini? Akaniambia kwa nini? Baba Mtakatifu ameomba iwe hivyo. Kwani kuna shida gani? Nikamwambia hapana. Naona kama ni kitu kikubwa mno siwezi. Nikamwambia siwezi, yani ni kitu ambacho hapana, ni kizito mno. Akaniambia hapana. Una shida gani ya pekee? Nikamwambia hapana, haipo, lakini kwa kweli mimi sasa mimi nitaanza kufanya nini? Akaniangalia na mimi nikakaa kimya. Hapo nimechanganyikiwa kabisa, yani wala sielewi. Najisikia kama hata kuelezea siwezi. Baadaye ndio akaanza kunieleza, unajua wito wa Mungu unavyokuja, kwanza ulijitahidi ukafanya yote vizuri, umeomba mwenyewe ukawa shemasi, ukahudumia vizuri, ukawa padre, ukaenda kufanya kazi Kenya, wanajua vyote. Umekuja umeenda kufanya kazi Morogoro, umelea vijana pale, umeenda shule, umerudi, umeomba kwenda Segerea, umekubali, umeenda vizuri, halafu umeomba uende Kipalapala, umeenda umefanya kazi yako pale. Sasa Baba Mtakatifu anakuomba ukamsaidie, ikiwa unakataa. Hilo neno hilo lilimaliza nguvu. Nikasema ule utii nimeupeleka wapi? Kama lakini baba sio kwamba namkatalia, lakini basi naona tu kama siwezi. Ni kitu ambacho kikubwa mnafu kikubwa mimi sijaweza kufika. Kama sasa umisionari huo. Nikamwambia sasa naomba muda basi. Naomba muda lao nikafikirie, nisali alafu nitakujibu. Ananiambia hapana. Yaani au uandike hapa hapa umwambie Baba Mtakatifu kwamba umepata ujumbe na umekataa. Akasema ni hayo tena. Baadaye nimekaa, nimefikiria, nimechoka. Nasikia hata mabega ni mazito. Sauti ikanijia ikaniambia, hivi wewe, haya maisha si yako. Na haya unayokwenda kufanya hapo si yako. Nikakumbuka ile safari ya Yesu akielekea Yerusalemu.
Ndio.
Nikaona hapa ni kweli amenifanya kuwa punda wake. Na nikamwambia sasa baadaye amenibana mno, nikamwambia lakini na yaani nashindwa. Akaniambia basi lazima utoe jibu. Yaani nikamwambia kama Yesu ameona hivyo na Baba Mtakatifu ameona hivyo, mimi najiona kwamba ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo naogopa sije nikamwaibisha. Lakini kama anafanya yeye mwenyewe, mimi nitambeba nimfikisha hapa nakotaka.
Na mimi ni punda wake, atumie, anitumie kama anavyotaka. Nikafikiri hapo atakata tamaa, akaniambia hiyo ndio unapaswa kufanya. Kwa sababu wewe sio kazi yako, ni yeye anafanya. Wewe unampeleka. Kaambia haya, basi. Takujibu, lakini sasa mimi hata kuandika sasa hivi nashindwa. Baada ya hapo amenieleza vizuri, hapana, tulia, ni mtume wa Mungu, ni hiki ni kile. Yaani hapo nilijiona kama si ni mtu wa ajabu, sina chochote sana.
Sio wewe.
Yaani nikajisikia kama nimekuwa empty. Yaani sina chochote, nasikia kama sijui namna gani.
Kama sio wewe yani.
Yaani sio mimi.
Mm.
Nasema alichosema kwamba nabadilika ndio hiki au? Sasa nikatoka hapo, tumekubali, tumekaa hapo, nikamwambia sasa nitaenda niandike nikutumie basi. Akaniambia lazima utoe jibu. Baada hapo nikamwambia sasa basi atafanya mwenyewe. Kama akiaibika unajua mimi sio kwa mimi sijatafuta wala sina, sioni kama naweza. Lakini kama ni kumbeba tu nitajitahidi. Sasa akaniambia safi, nenda. Sasa kumbe ananiambia na tarehe ya kutangaza ni hii. Kaambia sasa mimi sijasema ndio, alafu naomba utangaza.
Mpaka tarehe kutangaza tayari wanayo.
Mpaka tarehe ile iko hapo kwa sababu ya taratibu hiki na hiki na hiki.
Mm.
Hapa ndio imeonekana inafaa na hapa inafaa. Kwa hivyo mimi naendelea na process. Alafu hupaswi kufanya nini? Sababu ni siri.
Ndio.
Huwezi kusema chochote kabla ya pale.
Na tarehe ya kutangazwa hapo ilikuwa iko muda gani?
Tarehe 15 mwezi huo huo wa 7.
Mwezi huo huo. Oh.
Na sisi tunapoongea hapo ni tarehe 2. Sasa tukaachana pale, kama tarehe hii itatangazwa. Nikamwambia mimi sitakuwepo Kipalapala, nitaondoka niende shirikani. Ili alau ni basi niwe na kautulivu na watu pale watakuwa na nani mno sitaweza. Kaniambia hamna shida. Nikatoka hapo tumeagana, nikafika pale nje natembea kama sio mimi, wala sielewi ni kwa nini sikugongwa na gari siku hiyo.
Mm. Na ni bora ukwenda na gari.
Ya kabisa singeweza kuliendesha. Sasa nikafika pale nje nikasikia miguu haiendi.
Mm.
Natamani nikae.
Mm.
Sasa nikakumbuka hapa St. Peter's kanisani kuna wanafunzi wangu wako hapo.
Mm.
Nafikiri wakati huo alikuwa kuna Father Kamina. Yaani nikasema hivi akitoka hapo nje akaniona nimekaa hapa atasema nini?
Mm.
Nikasema ngoja niende tu. Nika cross ile barabara. Naenda kiuchovu. Hata mtu ningemuona nisingemfahamu. Sababu akili ilikuwa imehama. Sasa nikasema hapa naendaje? Nikaona ki taxi kinakuja huko juu spidi kwenye mataa pale.
Mm.
Nasimamisha lakini wapi? Kikapita.
Hakusimama.
Nikaona kabajaji kingine kako pale chini chini. Kuna kama petrol station mahali fulani mbele yake.
Eh, ndio.
Nikaenda hapo, ndugu, naomba unipeleke hapo makaburini, kuna kanisa liko nyuma yake hapo.
Mm.
Akaniambia hapana, namngojea mtu huko ndani.
Oh.
Bahati njema nikaona taxi inashuka tena kwenye msafara, taa zimeruhusu, iko kwenye speed.
Mm.
Nikajaribu kunyoosha mkono, akasimama. Tena watu wakamtukana sana, sababu kwa kweli ilikuwa sio mahali pa kusimama.
Eh, sio sehemu ya kusimama.
Basi akasimama, nikaingia, naomba nipeleke hapo. Akanipeleka. Nimefika pale nimechoka. Nilikuwa sijaadhimisha misa. Nikawa nimekuta sister, naomba unisaidie kuandaa misa. Nikaenda kusali ile misa. Kama kuna siku nilimuuliza Yesu maswali ni siku hiyo. Yesu, ni nini hiki? Mimi nilikuomba tu nikuhudumie niwe padri. Yaani kana nakuomba unisaidie tu niwe hata msaidizi wa paroko mahali mimi nifanye kazi yangu, nihudumie watu, basi niwape masakramenti na mengine.
Mm.
Ala, hii tena inatoka wapi? Kaa nimekaa wala sianzi, nimeshaanza kuweka mbele yake hapo, nikarudi kwenye kiti nikakaa na nasubiri anijibu. He, nikaja nikashtuka, giza linaingia. Sasa nafanya nini hapa? Ndio nikaamka nikaanza misa, nikaendelea na misa. Misa ikaisha.
Ilikuwa ni misa ya jioni kawaida.
Ya kwangu binafsi tu, sakristi tu.
Ah, sawa, kwa ulienda kuadhimisha misa wewe mwenyewe peke yako.
Ya kwangu mwenyewe. Sababu watu washamaliza za kwao.
Sawa.
Nikatoka hapo nikaenda chumbani, nikaoga. Mapadri nao wakawa wamerudi toka jumuiani huko na wapi. Tukawa tunaongea, wakanikaribisha mezani chakula, tukala. Wakawa naongea ongea lakini akili yangu haipo. Baada ya hapo nikamwambia naomba nikapumzike, nitafutieni na usafiri kesho asubuhi na mapema, nimekata tiketi ya ndege ya kwenda Tabora mapema.
Mm. Mm.
Kaambia tumpigie simu mtu anayetusaidia. Wakampigia simu, nikamwambia naomba simu yake ili asubuhi kesho nimpigie mwenyewe, akanipa. Nikamwambia aje saa 10 tuondoke.
Sasa nikawaambia kwa sababu na safari ya mapema, naomba mimi nikalale.
Mm.
Nikalala chumbani. Kwani nililala? Kichwa kinazunguka tu.
Mm.
Yaani saa 10 ilikuwa ndefu kweli. Saa 10 imefika na dakika 5 hivi, gari jamaa akaja akapiga simu. Nikatoka zangu uwanjani Tabora. Nimekaa siku ya kwanza, ya pili akapiga simu Nonsi. Akaniambia tarehe ya kutangaza imebadilika. Wamesema 15 tumeenda mbali mno. Tarehe 10.
Eh.
Basi nifanikiwa kumaliza vitu pale, nifanya vitu kwa haraka na maripoti ya kupeleka kwa maaskofu na nini ya vijana, walikuwa wamefunga shule wakati huo.
Mm.
Nikamwachia msaidizi wangu akamilishe, aweke bahasha atume. Ila wao walishtuka baadaye waje kuniambia, tulikuona umebadilika. Yaani movement zako unafanya kazi mpaka usiku. Mama, imetokea nini?
Mm.
Hayo nakuja kuniambia baada ya matangazo.
Baada ya matangazo.
Anasema kumbe ndio hii ilikuwa shida.
Mm.
Basi nikamaliza, nikasafiri, nikaenda, ikatangazwa siku hiyo. Na nilipofika kule nenyewe ilikuwa kazi, sababu nilisema naenda kwenye anniversary yetu ya upadirisho tarehe 12.
Mm.
Tarehe ilikuwa anniversary, lakini tarehe 10 hiyo hiyo kulikuwa na upadirisho Moshi.
Ndio.
Kwa hiyo wakategemea na mimi nitaenda kwenye upadirisho.
Patricia.
Nikasema nikienda huko, alafu ikatangazwa na mimi niko huko, itakuwaje?
Ukweni.
Sasa nikutafuta sababu za kutokwenda. Mengine hayo. Na uruhusiwi kusema chochote.
Ndio.
Ilikuwa ni mzigo mzito. Kuna ubeba haubebeki, lakini umebeba fumbo kubwa ambalo huwezi kumpa mtu yoyote. Basi baada ya misa ile nikamwambia, sasa tumbo langu sio zuri bwana, nendeni tu, mimi nitabaki hapa, niende kwa daktari nikaone. Sasa baada ya misa ya upadirisho kuisha kule kanisa kuu, na matangazo yakawa yametoka, wameshaanza kufahamu.
Mm.
Ndio wakanipigia wengine simu, oh, tumefahamu sababu ya lile tumbo. Kumbe ujanja ulikuwa ndio huo, ili isikukute huko. Basi ikawa imeanza hivyo, ndio watu wakatoka huko wakaja, ikawa imeshatoka sasa matangazo, imeshaenea kila mahali, ni simu, ni kile, ni hiki, ni wapi.
Mm.
Nikajikuta sasa kweli ile hali ya maisha wanasema inabadilika, inakuwa sasa ndio hali hiyo. Basi baada ya hapo nikatulia polepole kwa kifupi, nikajipanga kurudi Tabora kwenda kumaliza mambo mengine na kukabidhi na kujiandaa sasa kwa ajili ya safari ya kuja Kigoma, ambayo naenda nchi ya ahadi ambaye nisijawahi kuifika.
Ndio.
Nimeifika siku hiyo na kuja jioni tarehe 25 Oktoba na kupokelewa pale na kwenda badilisha mavazi, tunakwenda kanisani kwa ibada ya jioni.
Mm.
Sasa tulifika kwa kuchelewa, mahala ambako ndo nimefika kwa mara ya kwanza, lakini kwa mpango wa Mungu basi yanawezekana.